Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Ukiviona vyaelea bila shaka unapaswa ujue kuwa vimeundwa. Ndio posa tuko hapa katika maeneo ya Simbi Africa. Kama unavyojionea, basi ni mavazi ya asili ya Kiafrika, moja kati ya mdhamini mkuu wa shughuli ya Mr and Mrs Samba. Kwa hiyo tuko hapa kuweza kukuletea mubashara zaidi kipindi cha Talanta na Sanaa season 2 episode 4, ambapo tuko naye msanii anayetokea lebo ya Black Film, ambapo yuko chini ya maneja anayefahamika kama Easy Black. Kwa hiyo kuna mengi zaidi ambayo tumeweza kukuandalia, na kama unataka kuyapata haya na uhakika kabisa wewe ni mkereketo wa masuala ya kisanaa, unachohitajika kufanya kaa mkao wa kutulia, tusikilize, tufuatilie, na unaruhusiwa pia kucomment katika comment session. Karibu uandamane nasi. Naam, mpenzi mtazamaji, ni makala ya pili katika episode ambayo tunaizungumzia kuwa ya nne ya kipindi cha Talanta na Sanaa. Kama unavyoona katika mkao huu, basi siko peke yangu, niko naye msanii ambaye tutakuwa tunazidi kusemezana mawili matatu kuhusu kile ambacho kitakuwa kinafanyika maeneo haya. Ni safari tu ya kisanaa kuweza kuangalia imekuwaje akajipata kwenye mziki, na natambua pia kuna kazi ambayo umeweza kuifanya.
Ndio.
Karibu sana ndani ya Talanta na Sanaa.
Asante sana.
Unasikia jisikiaje kuwa katika mazingira haya kusemezana na sisi katika mkao huu?
Jisikia kama niko nyumbani sana na appreciate.
Yes, karibu. Hapa ni nyumbani kwa wasanii.
Nakushukuru sana nashukuru sana kukaribishwa.
Okay, thank you. Na kama unavyoona mpenzi mtazamaji, basi katika mkono wangu wa kushoto basi niko na mzigo msafi, niko na mali safi. Hii ni mali ambayo inakujia moja kwa moja kutoka Simbi Africa Collection Limited, ambapo duka letu liko katika maeneo ya Ukunda Gate Mall ndani ya Naivas katika ghorofa ya kwanza, ni mkabala tu na wa maofisi ya ama duka la jumla la Safaricom ambalo liko hapa. Ni nguo ambazo zinakujia, ziko katika discount by the way, tunapozungumza sasa hivi. Ni mashati ambayo ukitembelea katika mitandao yao ya kijamii utakuwa unaziona. Shati hii inakuja pamoja na, tukizungumzia short yake ama kaptura yake kwa wale ambao walikuwa wapenzi wa Kiswahili kule shuleni. Kwa hiyo ni mzigo mzuri ambao hata wewe ukiuona ni mzigo ambao utakuwa unafurahi zaidi. Kwa hiyo tunapozungumzia talanta na sanaa, basi pia moja kwa moja lazima tuweze kuambizana kuwa kupendeza ni jukumu letu, hasa katika msimu huu, msimu ambao ni wa shamra shamra nyingi. Kuna hii pia bei ni 2500, lakini ukifika you can enjoy a discount, na bei si fixed, unaweza kuja pia tukaongea. Kuna hizi, I hope you are giving an eye to the material ambazo ziko hapa Simbi Africa, ziko hapa. Kwa hiyo tunakujia moja kwa moja kutoka makao makuu ya duka hili la Simbi linalofahamika kama Simbi Africa Collection. Ni mzigo mzuri, mzigo ambao you won't be disappointed. Karibu sana ili uweze kuenjoy hapa tukiweza kuzungumza masuala mengi zaidi. Pia kipindi hiki kinakujia wakati ambapo kuna mambo mengi zaidi yanafanyika. Basically, I'm talking about the Mr. and Mrs. Samba event scheduled to happen on 21st of December 2024. It's a first edition ambayo organizer wake ni Samba Sport Youth Agenda chini ya udhamini wa Simbi Africa. Kwa hiyo tunafanya mengi zaidi huku Talanta na Sanaa ikiwa imejukumika katika kuhakikisha kuwa tunazama kindakindaki kwa fursa ambayo tumeweza kupatiwa kupitia Talanta Mwanza Media. Karibu tena tukaweze kusemezana, na kwa sasa hivi ningependa uanze kwa kujitambulisha majina yako.
Asante sana. Kwa majina langu kwa tuseme kwa nickname sinaitwa Black Eyes.
Yes. Yes.
Hiyo ndo my artist name, but my real name like I'm Brian Ben.
Yes. Okay.
Hiyo ndo real name, but usanii natumia kama Black Eyes. But you can call me Black Eyes if you want.
Okay. Okay.
Na Brian pia the same.
Mbona Black Eyes?
Yeah, Black Eyes imekuja sana like from the long way ambayo nimetokea huko nyuma.
Yes.
Yeah, imetokea like kwa shule.
Mm-hmm.
Yeah, ilikuwa tu hizi jokes unajua tukiwa shule like high school.
Yes.
Sisi na wale vijana wenzako nini nini.
Mm-hmm.
Sasa kupeana ma nickname, unajua kawaida ujana.
Yes.
Sasa like mimi yani nilikuwa yani mida tuseme yani nilikuwa tuko vibaya like ile kusumbua nini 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 nini.
Uh-huh.
Sasa kila mtu alikuwa anapeana ma nickname kwa mwenzake, na mwenzake alikuwa na ma nickname nini.
Yes. Mm-hmm.
Sasa hiyo muda alikuwa mko mweusi sana. Alikuwa mko mweusi sana.
Yes.
Sasa watu walikuwa wananiita Black sana.
Okay.
Alipenda kuniita Black. Au kijana ni mweusi sana au tumuite ni Black. Sasa ikakuja kama mchezo.
Okay.
Oh, Black Black Black. Afu alikuwa anapenda kunichokoza nasema like Yaani sijui macho yangu mwanzo watoto wazuri mwanzo tuseme kama wasichana nini wapenda kuongelea sana macho yangu, akasema oh, kuna macho fresh sana elewa.
Yes.
Sasa ndo ile akili ikakuja akasema kama mimi napenda kuitwa Black, mbona sichanganye na macho ambao wasichana wanapenda kunisifu nayo?
Yes.
Ndo nikachanganya nikasema acha tayari niite Black Eyes for the sake of my fans na wale watu ambao wanapenda kuniita hivyo, nisiwa disappoint.
Okay. Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi tunapozungumzia wewe kufanya mziki, sitaki nirudi kwa nini ulifanya mziki.
Ndio.
Nataka niulize swali moja alafu ndio tuweze kuingia katika mjadala rasmi.
Sasa
What's your best experience in music?
we my best experience. Kusema tu kweli, be honest, bado sija experience bado.
Yes. Bado. Okay.
Bado sija experience in music bado sana hiyo.
Unatazamia kufanya nini ambacho wewe ukifanya hicho kitu feel mzee hapa kweli?
Mimi natazama kufanya kama album. Hapo ndo nitafeel niko sawa, album na a collaboration with people ambao sasa wajua huku siku yetu huku Diani, like nimefanya tu kuja with people in Diani ili tupate kujuana.
Yes. Yes. Naam.
Yeah, hiyo ndo itafanya tuseme itakuwa sawa tu kidogo.
Okay.
Yeah.
Kwa shabiki ambaye anakuangalia pale nje, unafanya mziki aina gani na kuna kazi tunafahamu kuwa imetoka, uweze kutueleza nini kimekuinspire kutoa ile kazi wakati
Kwenye mziki ambao nafanya type siwezi jieleza kwa za marapa, na si kwamba ati ya marapa kwa hip hop peke yake.
huu? Yes. Yes. Naam.
Naweza rap kwa bongo music, naweza rap kwa afrobeats, trap, like every beat I can hop on.
Yes.
So I'm a rapper like in all genres.
Okay.
Siwezi situmii type moja, mi zote kama una project like naweza tumia.
Yes.
Yeah.
Okay, nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanasema nikiwekewa mziki, mimi nafanya kila mziki, lakini nikiwekewa mziki aina fulani naanguka nao vizuri.
Fulani. Kweli.
Wewe unaelewa?
Ndio.
Ni sekta gani? Kwa sababu unaweza ona mtu hata pia ni mwandishi, ya tutumie mfano wa mwandishi. Anaweza kuwa mtu ni mwandishi lakini anasema mimi naweza kuandika kuhusu masuala ya kisiasa, naweza kuandika kuhusu masuala ya michezo, naweza kuandika kuhusu masuala ya wanamitindo na wasanii, lakini nikipatiwa michezo naweza kuandika bora zaidi.
Bora sana.
Yes.
Nakuelewa.
Yes.
So type ambayo mimi naona niko sawa sana ni rhythm na afrobeat.
Yes.
Hizo mbili ndio naona nikihop on it like ndio naona namaliza kabisa.
Okay. Tunapozungumza sasa hivi uko na ngoma ngapi ambazo uko nazo?
Ngoma niko na ngoma nne ambazo nisha release ambazo ziko kwenye mitandao sasa hivi.
Yes. Okay. Majina unayotumia kwenye mitandao ili mpenzi mtazamaji tunapoendelea naye pia awe anakuwa.
Majina kwenye mitandao ni the same, ni Black Eyes.
Yes.
Yeah, Black Eyes. Bas, na search Black Eyes utanipata kwenye all platforms.
Okay.
Yeah, niko.
Yes.
Yeah.
Tunatambua kuwa uko chini ya management ya Black Film.
Ndio.
Nikimzungumzia Easy Black, eh? Easy Black kwetu ni mshikadau, ni is a friend, eh? Pengine utueleze ilikuwaje kuwaje ukapatana na Easy, ilikuwaje kuwaje akaamini katika uwezo wako?
Ndio. So hizi tulipatana like ilikuwa tu kama event.
Yes.
Hizi ilikuwa mara kwanza ilikuwa na host show huku Diani inaitwa Truth or Dare, like sikuchukua vijana kuungana na kufanya mchezo tu michezo.
Yes.
So tulikuwa kama hivyo. Then nilikuwa hapo like mimi nilikuwa niko mgeni bado Diani.
Yes.
So nikaenda kwenye michezo, kaangalia angalia nini. So at the point tulikuwa tunafanya hiyo session, sasa ilikuwa kuna ile mimi nilikuwa nimeitwa tuseme like ndo naanza ile show, si?
Yeah.
So akaniambia nijitambulishe kitu kama hiyo, kitu gani nafanya, ndo nikamwambia like kama rapper kitu kama hiyo. So akasema nipige freestyle kwenye hiyo session. So nikapiga freestyle pale pale. At that moment hakuchukua hapo mwanzo, alikuwa kama ni joke sababu ulikuwa anacheka sana. Yeah. So at the same day kulikuwa kuna event fulani ambayo ilikuwa inafanyika ya Mrs. Udaan, ilikuwa inasherehekea 1K subscribers.
Yes. Yes.
Yeah, so that the same day tulienda kwenye hiyo event yao, na hapo wajua silikuwa ni wasanii, lazima alikuwa tuonyeshane kwamba pia mimi nami ni msanii, mimi nafanya hivi nafanya hivi.
No. Yeah.
So kwenye ile kitu like mimi tayari nikaekwa kama beat na nikaanza kufanya mambo yangu pale, nikachana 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 nikachana, na ni kweli wala appreciate wala appreciate, nikakuwa na wakanirekodi video like ya bure hapo hapo tayari, kama ile ya ku appreciate, ile ya kusoma kwamba uko sawa, ya wakani appreciate.
Yes. Yeah.
Na hiyo siku hiyo hakunichukua mwanzo, ndo kama kesho yake sasa, kama kesho yake ndo nikaona simu na nini namba, ndo akanipigia sasa, "Oh, is this Black Eyes?" My yeah, mimi ndo Black Eyes. Kaambia ya jana nilikusikia na nilipenda vile unavyo rap, unavyotumia muziki wako nini.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka uje tuzungumzie ili pate kukusaidia na tujijue zaidi.
Ulipopokea hiyo simu, what was your feeling baada ya kuelezwa kuwa nataka kukusaidia na sasa hivi Easy amekupigia, na wakati huo ulikuwa unajua, ulikuwa na ufahamu kuwa ilikuwa tayari Easy ana manage Huddah, so ulikuwa unajua tayari.
Huddah, Alikuwa anajua.
What was your ulifeel aje huo wakati Easy ndio huyo amekupigia, ni manager mzee?
Hiyo siku tulikuwa tuna rafiki zangu mwanzo.
Yes.
Nilishtuka vibaya sababu sisi, mimi na rafiki zangu tulikuwa twamwamini sana, alikuwa hizo sema huyu kijana kijana ni zaidi sana. Sasa ile lazima alikuwa nishtuke.
Yeah.
Sasa mimi kitu ambacho kwenye akili nilidhani kwamba alikuwa tufanya hizi session tena hizi za tutodea, nilidhani kama sababu alikuwa anipigia simu, nilidhani ilikuwa ni mambo hayo basi.
Yeah.
Sasa nilikuwa na yule mshtuko na ile raha ile anipigia ile kuhusu mimi kujoin lebo yao.
Okay.
Ilikuwa iko rahisi sababu ilikuwa sijai kuwa kwenye lebo nyingine, ndio ilikuwa ni first label ambayo ilikuwa na sasa lazima alikuwa nisikie raha kidogo afu na nishtuke.
Okay. Okay. Before tuzame sana huko kwingine, tunataka utupigie freestyle yako yoyote.
Freestyle haina shida.
Yoyote. Yoyote.
Listen.
Ama nikupatie cha nataka. Ama nikupatie uhuru wa kufanya.
Tuweza jaribu, tuweza jaribu.
Okay. Ni utafanya unataka mimi nikwambie vile ambavyo nafikiria nataka ufanye.
Mimi naona vile sahi tuseme bado tuna hesitate, acha nifanye ile ambayo nitafanya mwanzo.
Yes. Haya, sawa. Feel free.
So, yeah.
Yes.
So first of all, the king is back. Not the same, I'm going bad. Niggas call me, try to stop me, but they see me not getting back. Pitches by me, miss tsunami, all the haters back, back. I'm in the game, I got the fame. Sina vituko, bad luck. Uliza ni nani alipandisha bei, kama si mimi ni Ruto na day. I am the rapper you need to obey. Pesa ni nyingi ninazo today. Yeah.
Sawa bana.
Appreciate it.
Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyoona tuko naye Black Eyes na tunazidi kusemezana kuhakikisha kuwa tunakuletea burudani zaidi ya burudani.
Yeah. Yeah.
Pengine nikujuze tena, tuko ndani ya SIMBI AFRICA COLLECTION. Simbi Africa ni moja kati ya duka ambalo lina utashi mkubwa katika mavazi ya asili ya Kiafrika, duka ambalo limeegeshwa ama liko katika kaunti ya Kwale, eneo la Ukunda Gate Mall, jengo moja tu na Naivas iliyopo katika maeneo ya Ukunda. Unapanda ghorofa ya kwanza mkabala na ofisi ya ama duka la Safaricom. Kwa hiyo ukifika hapa utaweza kuona vitu tofauti tofauti. Niko naye Black Eyes, tunazidi kusemezana, msanii ambaye yuko chini ya lebo, chini ya udhamini wa Easy Black ambaye ndiye manager wake. Tuseme big up sana kwake, na ameweza kutupatia freestyle kama ulivyoweza kusikia. Chukua fursa yako, shuka pale chini, dondosha comment yako, alafu pia unaweza kumfollow katika mitandao yake ya kijamii, anafahamika kama Black Eyes. Black Eyes, umetupatia freestyle ukatueleza jinsi ulivyokutana na Easy.
Ndio. Ndio.
Tunataka utueleze Black Eyes ni nani? Nikiuliza hivyo, kabla ya kuwa Black Eyes, umekulia wapi, umesomea wapi, na nyumbani, ndugu, marafiki, wazazi waliposikia kuwa wewe unafanya muziki walikumbatia vipi?
Ndio. Ndio. Kweli. So Black Eyes mimi hapo naona hapa like mimi natokea Malindi, mzaliwa Malindi, nimesomea Malindi.
Yes. Naam. Naam.
Like nimekuwa Malindi kabla niwahi Black Eyes sasa hivi sababu jina langu naitwa Brian.
Yes. Umesomea shule gani?
Shule ambayo nimesomea primary tu Upweoni Primary School na secondary tumesoma Malindi High School.
Yes. Naam.
Yeah. So tukiko huko nyuma ambao tumetoka kutoka side za Malindi, mtaa unaitwa like place inaitwa Malindi, Malindi mtaa unaitwa unaitwaje?
Yes.
Unaitwa Mtangani ama Kisumu mdogo.
Naam.
Matokeo hapa side za huko.
Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa Malindi High, wakati huo mwalimu mkuu alikuwa sasa hivi ni marehemu Mwacharo kama sijakosea.
Ndio.
Yeah.
Ndio kweli.
Yes, nilikuwa huko kipindi fulani kwa sababu nilipata mwaliko na Mwacharo alikuwa mwalimu wangu nikisoma huko Taita.
Oh.
Yeah, so nishawahi kuwa hapo. Yes, turudi kwa Black Eyes.
Haya, ndio hivyo. Nimesomea huko, nimekuliwa huko na nimekuwa huko. Yaani nimekuja tu sababu kuhusu biashara kitu kama hiyo, kuja kutulia.
Naam. Okay.
Na kuhusu muziki wangu, majani, kuhusu music, kuhusu wazazi wangu pia. At the first time wako appreciate like unajua hakuna mzazi ambao Mgiriama, sisi ya Giriama like ai shida. Hawaku appreciate, walisema kwamba walikuwa ni peer pressure ambayo alikuwa napitia hapo. Unasema huu ujinga ambao ataufanya sahihi, hawataki kusikia kabisa na hawaku appreciate kabisa. Hata niliposikisha ngoma zangu nilileta wa kufanya. Unajua wazazi au akili zao na sisi vijana ziko tofauti.
Naam.
Akili zetu ziko tofauti. So yeye alikuwa anataka the best of me, like nataka nifanye kitu fulani ambayo nataka yeye, lakini si kitu ambayo nataka nifanye mimi.
Taka daktari.
Ndio. Sasa hapo tulikuwa tusumbuana kwa sababu aliniambia alikuwa niacha hata kwenye talent za shule, nilikuwa na perform, nilikuwa naambiwa kabisa basi huyu kijana yuko sawa, lakini wapi yeye au alikuwa anakataa sana, alikuwa anataka nifanye mambo ya muziki kabisa, alikuwa anakataa.
Yes. Yes. Okay.
But ndio hivyo tulikuja tukapambana pambana, Saidi babangu ajua nimefugwa na mamangu tofauti na babangu tofauti. Babangu anaishi Diani, mamangu anaishi Malindi, but mimi nimefugwa Malindi sana.
Yes.
Elewa. Sasa mamangu alikuwa amekataa tayari mambo ya muziki. Na ndio nilipokuja Diani pia budangu pia alikuwa the same. Alikataa mambo ya muziki.
Okay.
But soon tukakuja pata management nini, ndo management ikajiongea na wazazi wangu na ndo tukaelewana vizuri sasa ni wana support my music.
Okay.
Yeah.
Umeniambia kuna ngoma nne tayari usha release.
Ndio.
Gani ngapi umerelease chini ya lebo ya Black Film?
Zote zote.
Oh,
Yaani tangu nianze kuingia Black Film, mimi nilikuwa before niingia Black Film nilikuwa sina mitandao yoyote.
yes. Okay.
Nasema hata YouTube nilikuwa bado sijafungua, like ni Instagram peke yake ndio nilikuwa nayo peke yake sababu ilikuwa siko
Na kwa sababu ya hiyo story, hiyo ni changamoto ambayo pia huwa napenda kuambia wasanii, na sio wasanii tu, taaluma yoyote ambayo inahusiana na media yoyote.
kweli.
Unajua watu wakisikia media wanafikiria ni utangazaji peke yake. Media ni kitu chochote ambacho uko katika mziki, uko katika, yani unaonekana na unasikika hewani.
Ndio.
Huwa nasema personal branding ni muhimu sana.
Ndio.
Personal branding ni kitu ambacho kina uzito mkubwa zaidi. Lazima msanii mwenyewe aweze kujitengeneza kwanza ndio aweze kufika ndio kutana na management pia inakupiga push. Lakini ni vizuri kusikia kuwa kwa sasa hivi kuna ngoma nne. Kati ya ngoma ambazo wewe umezifanya, ni ngoma gani ambayo unahisi hii ngoma iko wewe?
Ndio.
Mimi mwenyewe nikisikiza nataka ni hii feel yani.
Yombo ya zaidi kesi hata mimi naifeel. Ngoma mbona ambao sasa hiyo ndio ilikuwa favorite yangu na si yangu peke yangu, da hata marafiki zangu.
Yes. Naam.
Unajua mimi nikiandika kitu wana marafiki zangu karibu.
Yes.
Sababu wanani like wananiambia like ngoma iko vipi, wananipa mawaidha like hapa ongeza kitu fulani.
Naam.
Wanapenda ideas kama hizo. So ngoma wakati ambao ngoma moja niliandika katika zote, kuna moja tu ambayo sasa hiyo unajua hapo niliweza sana, yani ile niliandika kwa nikatulia.
Yes. Aha. Yes.
Hiyo tu painting. Hiyo niliandika kama jokes tu. Like sasa ikakuja kutokea kwangu favorite sana kwangu.
Imebeba ujumbe gani?
Hiyo painting.
Yeah.
Hata ni kuhusu mapenzi, kuhusu msichana.
Yes.
Ya, unajua vijana lazima tutapitia changamoto za mapenzi, kitu kama hiyo.
Aya, sasa hapo kwa mapenzi ndio tutaanzia. Shikilia tu hapo hapo. Hapo kwenye mapenzi ndipo tutakapoanzia.
Ndio.
Mpenzi mtazamaji, ni kujuze tu tuko naye Black Eyez ambaye tunazidi kusemezana. Ni mwanamuziki ambaye ako chini ya lebo ya Black Film, lebo ambayo maneja wake ni Easy Black ambaye ni maneja wake, na pia yuko katika lebo moja na msanii kama Udaani na kwa sasa Kelechi, yeah, KelechiAfricana pia.
Ndio.
Basi acha tuweze kuzama tupate tama la maji kisha turejee tuweze kujuza mengi zaidi, lakini kukumbushe tunakujia moja kwa moja kutoka Simbi Africa kwa hisani ya kipindi cha Talanta na Sanaa mubashara zaidi ndani ya Talanta Mwanza Media. Tunazama kisha tunarejea.
Talanta Mwanza Media, news that matters, fun that entertains.
Na mpenzi mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi cha Talanta na Sanaa episode ya 4, na tunakujia moja kwa moja kutoka Simbi Africa kupitia Talanta na Sanaa kama alivyozungumzia, tunakuja mubashara kupitia Talanta Mwanza Media. Tuko naye Black Eyez ambaye tunazidi kusemezana. Wakati tunazama, alikuwa amezungumzia ngoma yake fulani aliandika, inazungumzia masuala ya mapenzi. Kwa hiyo hiyo ngoma anaizungumzia kidogo, alafu atueleze mbona aliandika hiyo ngoma, nani alimshawishi kuandika, alafu atuelezee kama anapata pressure ya kina dada katika muziki.
Kweli kweli.
Naam.
Yeah, so hii ngoma like it's real life ambayo nimeandika na changamoto ambayo nimepitia kuhusu mapenzi kitu kama hiyo.
Yes.
Ndio maana nikashirikisha niandike ngoma. So ilikuwa kwa relationship fulani.
Yes.
Ya kwa relationship like ni ile ilikuwa umecrush ya mtu afu kwa muoga.
Yes.
Kwa muoga kumfuata sasa. But sasa in a hard way like ikakuja ikatokea kwamba Yule mtu akajileta mwenyewe, elewa. Yo, so for this story, like niliandika mwanadada fulani ambayo alikuwa kuja, yani tusha date, tulidate kabisa.
Oh, so it's a real.
Yani ilikuwa real real life. Ilikuwa real real life.
Okay.
Real life. Ambapo sasa ndo akakuja yani akanipa hii idea. Ya tatu tulikuwa sote wakati tulikuwa naandika ngoma, tulikuwa sote, akanipa idea nikasema niko kama nikamwambia like hii story ambayo tulipata na mimi na wewe like ilikuwa kama trick hivi, but mimi na feel kama kuja niandikia kama nyimbo ya cause imeniinspire na yani nimemind ile story tuliyopatana.
Yes.
So nikachukulia hiyo hapo, yeye alikuwa hapo tena, kwa kanipa ile idea na nikumbusha vile ilikuwa tulipatana kitu kama hiyo nini nini.
Okay. Yes.
Sasa ile taratibu ilikuwa pale, kila kitu kilikuwa ndani ya nyimbo, ilikuwa naandika vile ilikuwa na vile sasa siku moja tulipatana.
Yes.
Yeah, so kana inspire hivyo na kaandika nikamaliza kila kitu.
Okay.
Ndio.
Uko katika mahusiano?
Haisahii bwana, tuache tutafute pesa mwanzo. Sasa tuko kwenye mahusiano. Sasa kutulia, grinding.
Ni kitu gani ambacho binti unakitaka kwa binti ambaye angependa kuwa katika mahusiano naye?
Kitu cha kwanza roho nzuri, mimi sipendi mtu mwenye roho mbaya. Kitu cha pili sipendi madharau.
Okay. Roho nzuri kulingana na mimi tofauti sana na roho nzuri yako.
Kweli.
Yeah, roho nzuri kwako ni nini ambacho mtoto wa kike akifanya unahisi huyu ana roho nzuri?
Mtoto wa kike akifanya hapana roho nzuri.
Yeah.
Like nikualike kama tuseme nikualike nyumbani, and then upatikana rafiki yangu ama yuko hapo ama mtu kama mzazi wangu.
Yes.
Yeah. Salimie kwa heshima, uko comfortable, kitu kama hiyo.
Yes.
Yaani kila kitu ni fresh, tuongea fresh pale, na hapo ndo utajua kuna roho nzuri. Lakini kama nyinyi wale wa marengo marengo, wa mimi wa sifagilii kabisa.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi kitu ambacho tungependa kusema, unajua kuna semi fulani ambayo sisi tunaitumia katika hichi kipindi.
Ndio.
Wasanii wengi, 90% ya wasanii ambao nimeweza kuzungumza nao hasa wa kiume hawapo kwenye mahusiano. Kulingana na kauli zao ni kuwa hawapo kwenye mahusiano. Lakini tafiti zetu zinasema mara nyingi naweza sema siko katika mahusiano kwa sababu siko sure na date nani. Si ati list yangu haina watu, ina watu wengi, lakini siko sure.
Ndio. Ndio. Siko sure.
Alafu pia siko katika mahusiano saa zingine inasaidia kutochoma. Jamaa hataki kuchoma pengine. Hataki kuchoma.
Kweli.
Unapofanya muziki kuna pressure, lazima kuna mabinti wanapenda muziki wako, wanapenda nini?
Ndio.
Pressure ya kina dada binafsi unaipata?
Sana. Pressure naipata sana sana.
Unaikabili vipi?
Mara nyingine na appreciate the love, but mara nyingine itabidi tujitoe kidogo, sababu tuseme tukiweka M kutu kwa wasichana na muziki yangu itaharibika. Kwa sababu tuseme kifocus na wasichana, nisipo focus na muziki yangu, mimi naona sitakuwa sawa.
Yes.
Ndio maana mara nyingine na appreciate the love, like kwa appreciate tu for the love na kunisupport hiyo pressure yao, but mambo mengine mbona ruka story wa wanaruka story, wananyamaza tu, sababu sahii acha tu focus mbele mwanzo, and then sasa wasichana watakuja tu nyuma.
Okay. Okay. Na Black Eyes anajihusisha na nini mbali na muziki? Nini kina, what brings food on your table? Yes. Je, ni management inasimamia kila kitu ama kuna hustle zingine, ama mbali na hii unafanya nini hasa?
Black Eyes, I see. So Black Eyes yuko na nafanya vitu viwili, niko na on my own label.
Yes.
Kwa kuja nao, lakini hapa sikupata nafasi.
Yes.
Niko na my own label inaitwa The Knights. Hiyo utapata kila mitandao, like on label yangu, like ya nguo, collections nini, iko kila mahali The Knights.
Yes. Okay. Okay.
Na hustle nyingine ni like nafanya wildlife ambapo sasa niko bado niko training wildlife, ambapo babangu ndo anafanya wildlife, like is a driver of the wildlife tour guide, kitu kama hiyo.
Yes. Yes.
So bado niko hapo ama training pia mimi.
Yes.
So kitu ambacho cha bring the table ambao on the table sasa ni on my own label first, kwa sababu kwa wildlife bado niko training, bado hajapata kipato, but label yangu ya inanipa kitu kidogo ambapo sasa naweza kusaidia nacho kidogo.
Yes. Yes. Okay. Unajiona ukiwa wapi ndani ya miaka kama miwili ijayo kimziki hasa?
Niko sure katika miaka miwili ijayo, kwa uwepo wa Mungu, mimi naona nitakuwa juu. Ya, hiyo ndio iko kwenye hapa kwenye akili sasa hii, kwa sababu kama sasa hii bado niko chini, boss, tunang'ang'ana na vile nang'ang'ana na ile bidii ambayo naitia sasa hii kwenye muziki, naona tu kama miaka miwili ijayo, naona tu mambo yatakuwa sawa na nitakuwa mahali hapo juu hivi.
Yes. Okay. Ukapata fursa leo ya ku appreciate watu watatu.
Watu watatu.
Watu watatu. Utamshukuru nani, nani na nani?
Kwenye muziki, kwenye career ya muziki ama Industry wa kwanza kabisa namshukuru babangu mwanzo kwa ku appreciate na kunisupport kwa kila kitu kwa journey ya music yangu, sababu before yeye ndo alikuwa anamuita manager, sababu aliposikiza muziki wangu akapenda, akakuwa analipia, hata naye alikuwa kuredi hata 30,000 sababu narekodi kitu.
Kwenye industry nzima ya muziki? Yes. Okay.
Yeah. Wa kwanza ni huyo, ndo wa pili my manager is Black. Appreciate the love na kila kitu anachofanyia. Unajua si rahisi mtu ajitolea kusaidia kila kitu kinachofanya.
Okay.
Si rahisi. Sasa yeye kwake si rahisi sana, na appreciate kwa sababu anafanya vitu vyote hivyo, mara nyingine anatoa do, mara nyingine tuwasaidiana kutoa do, mara nyingine yeye ndio agharamika kila kitu.
Okay.
Sasa lazima nimshukuru. Na watatu ni best friend, my best friend, kijana tu mdogo hapa, angekuwa hapa anyesa kukua. Huyo kijana ndo tuseme ametengeza jina la Black Eyes, ndio maana udogo mimi sitaacha kumshukuru, ndo Faruk. Faruk ndo watatu, yeye ndo alitengeza Black Eyes Diani, akatengeza IG, akasambaza music zangu, like hata shuleni kwao sasa nikienda they took me as a celebrity kwa hiyo.
Okay.
Yeah, like Faruk ndo watatu, wa kwanza babangu, wa pili is Black, tatu Faruk.
Okay.
Appreciate sana.
Katika safari yako ya maisha kuna binti ambaye unaweza kumappreciate?
Binti.
Either ni ushai date naye ama ni rafiki ama ni nani, yupo ambaye unaweza kumappreciate?
Mimi Ah, binti gani? Binti kama si mamangu basi ni sister yangu, sababu hakuna mwingine, hakuna mwingine huko.
Okay. Hakuna mwingine ambaye unahisi?
Ah, hakuna, hakuna.
Okay. Tunapozungumzia Black Eyes, nataka tuweze kuzama kidogo katika mziki huko. Kwa sasa hivi uko katika eneo la Diani. Tunapozungumzia mziki hasa, ni tofauti gani unaiona kati ya mziki wa Diani na mziki wa Malindi?
Wa Malindi. Ndio. So tofauti unaona katika muziki wa Diani na Malindi.
Yes.
Diani kitu cha kwanza ni support, wana support sana, wana support na wana appreciate. Elewa. Ile support huku ambayo nimeona huku wasanii wengi hawana beef. Like mtu akipost, like akitoa ngoma, hata wasanii wengine wana share. Hiyo ndio nimependa Diani, na wana support, wana appreciate the talent na wana umoja, unity.
Okay.
Hiyo ndio nimeipenda.
Yes.
Na tofauti ya Malindi, Malindi kule ni bifu.
Mhm.
Hakuna kijana ni mkali, ah, hutapendwa.
Okay.
Utakuwa bifu. Kuna ni mkali hutapendwa, like hata links zako hazitaenda mahali na utapigwa chini, na hata kikutokea kitu chochote kwenye vita tu ukienda uwezi utapigwa kule kwetu, sababu ili yaani una uchoyo, hakuna unity, like ai, hiyo ndo changamoto za tofauti ya kule sasa.
Okay. Kwa sasa hivi umetangamana na wasanii wa Diani kwa muda. Ni msanii gani ambaye unahisi mziki uko vizuri? Nataka nitumie mfano, sitaki kusema useme huyo.
Kweli.
Kwa sasa hivi Talips ametoa kibao ambacho kinafanya vizuri kwenye mitandao.
Ndio.
Amefanya video ya Nakupenda ama Nakupenda.
Nakupenda. Ehe.
Yeah, wamefanya video ambayo kivyangu mimi ni moja kati ya video ambazo ni nzuri kimziki tunapozungumzia Diani.
Kweli kweli.
Na wapo wasanii wengi sana ambao wanafanya mziki. Ni msanii yupi ambaye unahisi ukipatiwa fursa unahisi huyu msanii ako vizuri unapozungumzia Diani?
Tusema nikipata fursa, like tuseme ni mkali ama yuko sawa kitu kaa hiyo, namkubali.
Unamkubali wewe, unamkubali ya,
Yule namkubali ni mmoja, niseme moja ama niseme kama wawili.
unakubali wangapi? Unakubali wangapi?
Sababu kama Diani. Diani wa kwanza ambao nishamkubali hata ndo mara kwanza ambao nilimkubali sana tangu day one, Nguda Ann my sister, yeye ndo nilimkubali sana, ni hata ikawa huyu ni mshenzi, huyu ni mkali sana.
Yes. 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 Aha.
Yeye ndo alikuwa first sana.
Yes. Mwingine?
Wakunda wengine mbona mkubali sana mziki wake ambaye anafanya mziki mzuri, Opti Williams, huyo ndo inspire wangu ambaye aliniinspire ndo nikaanza kurap.
Okay.
Opti Williams na nani, kuna Kidro.
Okay.
Yeah, kuna Kidro, kuna kina Talips, Adam Lins na nini wewe, yaani mimi nawakubali tuseme tayari mziki uko sawa.
Okay. Okay. Na sasa hivi tuko katika festive season, tunazungumzia Disemba hii. Kuna mambo mengi zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa mfano Simbi Africa tunasema tunajivunia kuwa na ofa nyingi za nguo zenye asili ya Kiafrika.
Kweli.
Wanamuziki, mmetuandalia nini? Uko na lineup yoyote ya mikakati yoyote pengine ya kufanya show? Uko na mikakati mingine yoyote ya kuachilia kazi zingine mpya zaidi, ama nini ambacho mashabiki watarajia sasa?
Kwa sasa mimi kama msanii sahi sijui.
Yes. Yes.
Sasa sijui kama manager wangu amepangia nini na tujaongea, bado tujaongea.
Yes.
Sasa tuseme mpaka tuongee ndo atanitambulisha kwamba kuna nini, kuna kama kutakuwa na event ndo nitambulisha mashabiki zangu, sababu sasa hii bado hajaniambia kitu kuhusu chochote December ambayo itakuwa.
Okay.
Kwa hivyo sijajua bado.
Okay.
Mpenzi mtazamaji, basi kama unavyosikia tuko naye mmoja kati ya wasanii wanaofanya vizuri katika maeneo ya Diani, fahamika kama Black Eyes. Tuko naye ndani ya nyumba kuhakikisha kuwa tunasemezana mawili matatu tunapojaribu kufungasha fungasha virago katika episode yetu ya 4. Kuna mengi zaidi ambayo tunazidi kuyajadili. Tuko ndani ya Simbi Africa Collection, na kama unavyoona hapa tunasema festive season, ng'ara na ofa za Simbi Africa. Kama unavyoona hapa, nitakuwa nakufasiria kidogo nguo ambayo tuko nayo hapa. Ni moja kati ya nguo nzuri ambayo imetengenezwa kitenge hichi cha asili ya Kiafrika. Kuna hii top hapa kwa wanadada zetu wale ambao wanapenda vitu kama hivi. Kwa hiyo fika hapa Simbi Africa, iko Gate Mall Ukunda hapa juu first floor, unaweza kufika na ukaweza kuona. Hii haiji peke yake, inakuja na begi hili. Hii ni begi kwa wale kina dada zetu, kuna mifuko extra hapa nyuma, na hapa ndani pia unaweza ukaweka bidhaa zako, vipodozi, mabinti mnaelewa vile vitu ambavyo mnabeba. Kwa hiyo ukifika Simbi Africa na uhakika kabisa you will not be disappointed. Karibu Simbi Africa, wenyewe wanasema upendeze, kwa sababu hapa ndipo nyumbani pa watu kupendezeshwa. Basi Black Eyes, nataka uweze kutuelezea kwa upande wako mziki ambao tuko nao Diani umekaa kwa muda gani?
Nimekaa kwa kama 2020 ngapi ambayo ilikuja. Nadhani kwa sijui miaka 4, ndani 4.
4.
Eh, miaka 4.
Ulipokuja mziki ulivyokuwa na sasa hivi tunasonga, tunarudi nyuma ama tuko pale pale?
Da, mziki sasa ulivyokuwa,
Yes.
mimi nitasema tujiongeze zaidi kwa sababu mimi naona bado tuko pale pale, like the same vibe, the same genre.
Yes.
Na labda tupate like siku moja hata kama kuungana, like sisi waka wasanii tupate kushare ideas.
Yes.
Unajua collaboration pia ni muhimu, tupate kujuana zaidi na tufanye idea kubwa zaidi ya hizi ambazo tutafanya sasa hivi.
Naam. Okay.
Sababu sasa hivi nitasema tujiongeze zaidi, sababu tangu nilipokuja hata sasa hivi naona like the same.
Yes. Kuna time nilikuwa nimeketi na Kelechi akawa ananieleza kuwa itakuwa bora kama Kwale kutakuwa kama vile unaweza keti hivi ukasikia tu mdundo fulani sema huu wa Nairobi.
Yeah, the same. Kweli kweli.
Uketi usikie mdundo fulani huu ni wa TZ Arusha. Unaelewa? Alikuwa anazungumzia kutengenezwe mziki wa asili ya Diani ambao mtu akiusikiza anasikia hii ni ya Diani.
Yeah.
Unaelewa? Lakini kitu chingine ambacho Kelechi alikizungumza pia, yeye tofauti na yeye alisema kuwa kuna utimu mwingi. Kwa mfano, kuna watu ambao wanazungumzia swala zima la, kuna watu wanazungumzia wao ni watu wa msanii fulani, wao ni watu wa msanii fulani. Je, unahisi kuna njia ambayo hili linaweza kutatuliwa kwa haraka ili tuweze kupeleka mziki mbele?
Hiyo @KelechiAfricana, hiyo kusema kwamba like kuwe na mziki tofauti, kusema kwa mziki wa Nairobi, mziki wa Kwale, kitu kama hiyo Diani.
Yeah. Yes.
Sasa hiyo sijui kitakuwaje, sababu wajua nini, Kwale Diani bado tuko coast region na accent Mombasa ni the same accent, Malindi ni the same, Lamu ni the same accent, elewa.
Yes. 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 Yes.
So sasa hii kama tuseme utaimba tuseme uimbe ngoma, mtu atajuaje kwamba wewe ni wa Kwale ama wewe ni wa Mombasa ama wewe ni wa Malindi wakati tunatumia the same accent and the same vibes, elewa.
Sasa hapo ndo nahisi mbali na accent kuna swala zima la mdundo. Unajua tunaweza kuja na midundo fulani ikisikizika, si kama vile mapiano, kama vile mapiano.
Midundo fulani, mapiano, afrobeats nini, hapa ni mali fulani
Ukisikiza midundo unasikiza huu mdundo. Nahisi mimi binafsi nahisi ma producer wana kazi.
kweli.
Ma producer wana kazi. Kwa sababu kuna time nilikuwa nasema mbona muziki wa Diani unasalia pale pale? Ama ni ma producer ni wale wale, hatuji na mtindo mpya. Unaelewa?
Kweli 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 kweli.
Yes. Nilikuwa na msanii mwingine, kunradhi kwa kusema hivi, siingilii naomba niko na dakika 3 nitaziti. Siingilii wa maproducer wa Diani, lakini nataka kusema tu kweli. Anaitwa, acha nilibane jina lake kwa sababu ya usalama wa kimitandao pia.
Ah, kweli kweli.
Alikuwa anasema kuwa mara nyingi maproducer wengi wa huku ni maproducer wachache ambao wana uwezo wa kutengeneza ngoma ikakamilika. Wengi wanatengeneza ngoma, ukienda nao mahali unaulizwa imefanyiwa mastering, anakuambia ni final product, ushaona?
Kweli utasema bado.
So ina maana kuna changamoto fulani ambayo ipo pia. Maproducer ambao wako Diani watembee maeneo mengine ili waweze kuona maproducer wanafanya nini zaidi.
Pata idea zaidi nini. Kweli.
Hivyo ndio iko. Kauli yako ya mwisho kuhusu masuala ya kisanaa, kuhusu mziki wako, ukimwambia shabiki kabisa kabisa kuhusu mitandao yake ya kijamii.
Black Eyes kwenye mitandao yangu yote ama all platforms, iko kila mahali, Spotify, kila mahali zinatafuta, IG ni follow, na upate kusubscribe kwa YouTube pia, nita appreciate.
Yes.
Na yeah, Keep following me na I will keep nini, nitazidi tu kutoa a good music and a good taste of music that you like. Yeah, na I will appreciate the love kwa hiyo. Yeah.
Asante sana kwa kuweza kufika katika Talanta na Sanaa.
Ndio, asante sana.
Yes, mpenzi mtazamaji, basi huyo ni Black Eyes ambaye tumezidi kusemezana naye mawili matatu, anatoka Black Film, Black Black.
Ndio. Black Film Entertainment,
Zote ni black. Huko ni black tu.
Huko ni black na mbele.
Haya, shukran sana, asante sana kwa kila mmoja aliyeweza kufanikisha kipindi hiki ukiongozwa naye Hamza Adam, na pia atakayeandaa taarifa, atakayeandaa kunradhi kipindi hiki na kukamilisha. Hii ni Talanta Mwanza Media. Shukran.